E bwana, moja ya vitu ambavyo vinatazamwa kwa ukubwa sana ni nafasi ya mgombea ubunge katika jimbo la Siha, jimbo ambalo linatazamwa kwa ukubwa sana kulingana na aina ya watu ambao wameomba kugombea katika jimbo hilo. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hapa tunawazungumzia Dr. Godwin Mollel ambaye ni anatetea kiti chake katika jimbo hilo la Siha. Ni mbunge ambaye anamaliza nafasi yake ama anamaliza muda wake, lakini pia huyu ni naibu waziri wa Wizara ya Afya, lakini pia ni mbunge ambaye anamaliza muda wake katika jimbo hili la Siha mkoa wa Kilimanjaro kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, akiwa amechukua fomu pia kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwakilisha jimbo hilo la Siha katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Lakini sasa hii inafanya jimbo hilo kuwa gumu zaidi kwa baada ya aliyewahi kuwa RC wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Aggrey Mwanri ambaye pia amechukua fomu kugombea katika jimbo hilo. Ikumbuke kwamba Aggrey Mwanri ni kipenzi cha Watanzania na watu wengi wamekuwa wakipenda falsafa zake za uchapaji kazi, na wakati anachukua fomu alisema bungeni kuwa hawaendi akina Tyson. Kwa hiyo naye akiwa na maana kwamba analitaka jimbo la Siha kwa nguvu kubwa sana. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza katika hawa wawili ni nani atapitishwa kugombea jimbo la Siha, ni nani awekwe pale kugombea jimbo la Siha? Ukizingatia katika hawa wawili wote wamekuwa na impact kubwa sana. Dr. Godwin Mollel yeye amekuwa ni mbunge ambaye anamaliza muda wake, lakini Mheshimiwa Aggrey Mwanri huyu akitafuta kwa nguvu sana kusimama kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Siha. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu akizungumza la kwake, lakini so far tunategemea kusikia CCM watamuweka nani katika nafasi hii ya kinyang'anyiro hiki cha kugombea ubunge katika jimbo la Siha. Dr. Godwin Mollel pamoja na Aggrey Mwanri wote wameshapita kwenye mchujo wa tatu na sasa hivi wakiwa wamepelekwa katika ngazi ya mkoa, na tunategemea sasa pengine lolote linaweza likatokea katika hawa watu wawili. Ni watu ambao wana ushindani mkubwa sana, Godwin Mollel pamoja na Mheshimiwa Aggrey Mwanri wote wakiwa na ushindani. Aggrey Mwanri alitoka kwenye ukuu wa mkoa akawa mtumishi wa Mungu kupitia kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na akawa ni mwinjilisti. So far amepita kwenye huduma hiyo na wengi hawakutegemea kama pengine angerudi na kutamani kuwa mbunge. Imewasurprise wengi na kila mtu ameshangaa kwa maamuzi ambayo ameyachukua, lakini mwenyewe alijinasibu kwamba bungeni hawaendi wakina Tyson, na yeye kwa dhamiri yake mwenyewe kabisa anautaka ubunge jimbo la Siha. Tutegemee nini katika haya matokeo ya hizi tatu bora baada ya hizi tatu bora kutoka, tutegemee kwamba ni Dr. Aggrey Mwanri ama ni Dr. Godwin Mollel ambao watakwenda kuiwakilisha Siha kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.